Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، katika siku kama ya leo huwa tunaendelea na darsa zetu za zuhudi, darsa za uchamungu, darsa zinazotuelekeza kuipa mgongo dunia kimaana. Pamoja na kwamba tunaishi katika dunia, lakini bado tunatakiwa dunia tusiikodolee macho. Dunia kama ilivyozungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na ilivyoelezwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa sio kitu cha maana sana, bali tumeletwa duniani kuja kutihaniwa. Kwa hivyo kitabu chetu hichi cha Al-Matjaru Rabih ni kitabu kwa sehemu kubwa kinachotuhimiza kupitia aya mbalimbali na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama zikituelekeza amali zilizo bora ambazo kama Waislamu tunatakiwa kujifunga nazo ili tuondoke katika dunia tukiwa tuko salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hatokuwa salama siku ya Kiyama isipokuwa yule atakayekwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa moyo wake ukiwa uko salama. Kwa hivyo tuko katika abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha, na tulipokuwa tunasimama tulisimama katika thawabul faqiri wal fuqarai wal mustadhafina wa fadlihim. Tukaanza katika hadithi ya Ummi Dardai an Abi Dardai, tukaendelea na hadithi zilizomo katika mlango huo, tukasimama katika hadithi ya Abi Saidi al-Khudri, hadithi ya daraja la Hasan. Abu Saidi akasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam Kwa maana nimemsikia Mtume wa Allah juu yake rehma na amani, yaqul, nimemsikia akisema, Allahumma ahyini miskina watawaffani miskina wahshurni fi zumratil masakin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah kwamba katika maisha yake ya dunia amjaalie kuwa yeye ni katika watu maskini, lakini vile vile anamuomba Mola wake utakapofika wakati wa kutolewa roho, atolewe roho katika hali ya kuwa yeye ni miongoni mwa maskini, lakini wakati wa kufufuliwa afufuliwe katika zumratil masakina, kundi la watu maskini. Sote tunajua nafasi ya mali, sote tunajua nafasi ya utajiri, lakini na utajiri nao katika kuuchuma kwake na utajiri nao katika kuutumia kwake kuna mitihani mingi, na tumesoma katika hadithi zilizopita kwamba kuna watu watachelewa kuingia peponi, maskini watatangulia peponi kwa miaka mingi, hali ya kuwa hawa matajiri sio wana madhambi, bali kuhakikiwa mali zao walizichumaje, wakazitumia vipi. Hapa patapita muda utawachelewesha wale maskini, watafika peponi kwa miaka mingi. Sasa tukiendelea, hadithi ya leo tunayoanzia darsa ni hadithi ya 1986. Warawa Abu Shaykhi an Ata ibn Abi Ribah annahu sami'a Aba Saidi yaqul, huyu bwana alimsikia Aba Saidi anasema, ayuha nnasu, enyi watu, la tahamilannakumul usratu, usikufosini, usikulazimisheni, usikusukumeni ugumu wa maisha, ala talabi rizqi, mukafosiwa kwenda kutafuta riziki, min ghairi hilihi, katika njia zilizokuwa sio za halali. Hata kama utakuwa na maisha magumu, hata kama hali yako itakuwa ngumu, maelekezo yanayotoka kwa sahaba Abu Dardai, Abu Saidi al-Khudhuri anasema, ayuhannasu, enyi watu. Kwa maana hapa Abu Saidi anazungumza na watu, na hao watu wenyewe miongoni mwao na sisi tuliokaa kumsikiliza. Anasema nini Abu Saidi? Ayuhannasu, enyi watu, la tahamilannakumul usratu, musibebwe, musisukumwe, musifosiwe na ugumu wa maisha. Ala talabi rizqi, usikufosini ugumu wa hali ya maisha mukalazimika kwenda kutafuta riziki, min ghairi hilihi, mukapita katika njia za kutafuta riziki ambazo si halali. Bora ikiwezekana ufe kuliko kwenda kutafuta riziki kwa njia zisizokuwa za halali. Kwa nini Abu Saidi anasema maneno haya? Anasema fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kwani mimi nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu yakul, nimemsikia anasema, Allahumma tawaffani faqira wala tawaffani ghaniya, na kuomba unifishe hali ya kuwa fukara na usinifishe hali ya kuwa mimi ni tajiri. Wahshurni fi zumratil masakin, na kuomba siku ya kunifufua unifufue katika kundi la watu masikini. Zada baadhu ruwati, baadhi ya marawi wamezidi maneno haya, wala tahshurni fi zumratil aghniyai, na kuomba usije ukanifufua katika kundi la matajiri. Fa inna ashqal ashqiyai, mkorofi wa wakorofi wote, manijitamaa alaihi faqru dunya, ni yule mtu ambaye utakusanyika kwake ufukara wa dunia, wa adhabu akhira, na adhabu ya akhira. Huyo mtu ni mbaya wa hali ya juu. Duniani akawa fukara, ikawa tena anabakabaka visivyo vya halali, akenda siku ya Kiyama akawa tena ni katika watu wa kuadhibiwa. Huyo mtu amepata bahati mbaya kubwa sana. Ni bora uwe fukara duniani utekeleze twaa za Mola wako, lakini siku ya Kiyama uwasalimie watu katika geti la kwenda peponi. Sio duniani iwe kulalia mapembe, ukenda akhera yakawa yale yale ya matatizo tena. Bora tuwe mafukara duniani kuliko kwenda kuwa mafukara akhera. Hadithi ya Abu Saidi ameiunganisha na maelezo hayo ya Bwana Mtume. Wa kharaja Abu Ya'la. Hadithi yetu ya pili ni hadithi kutoka kwa Abu Ya'la biisnadihi an Abi Saidin al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qalla maluhu, mtu ambaye itakuwa chache mali yake, wa kathurati iyaluhu, na familia yake ikawa ya watu wengi, wa hasunati salatuhu, na swala yake ikawa swala nzuri, ina nguzo, ina sharti, inaepukwa ya haramu ndani yake, walam yaghtabil muslimina, na ikawa hakuwa na tabia ya kuwasengenya Waislamu. Jaa yaumal qiyamati, atakuja mtu huyo siku ya Kiyama, wa huwa mai, na yeye akiwa pamoja na mimi, kahataini, kama hivi vidole vilivyokuwa karibu na mimi nitakavyokuwa karibu na yeye siku ya Kiyama. Hadithi inasema hivyo. Hadithi hiyo ni sahihi bishawahidihi, ambayo kharaja Abu Ya'la biisnadihi, anasema amesema Bwana Mtume, man qalla maluhu, mwenye kuwa mali yake chache, wa kathurati iyaluhu, na familia yake ikawa nyingi, wa hasunati salatuhu, na swala yake ikawa mzuri. Swala mzuri haiwezi kuwa isipokuwa mswaliji wake lazima aisome swala, ndiyo itakuwa swala nzuri, itakuwa imezingatiwa udhu wake, itakuwa imezingatiwa sharti zake, itakuwa imezingatiwa satru aura, itakuwa imezingatiwa istiqbalul qibla, Zitakuwa zimezingatiwa arkanu swala na sunaniha. Hiyo ndiyo itakuwa swala nzuri. Bila ya kuisoma swala haiwezi kuwa nzuri. Na mtu asiyesoma anaweza kuingia msikitini kama vile mfano wa maji kujaa na maji kurudi. Kipindi anakuja msikitini, kipindi haji msikitini, kwa sababu ile swala yenyewe haimuathiri. Katika Suratul Mu'minuna, Mungu akiwaeleza watu waliofanikiwa na watakaofanikiwa siku ya Kiyama, amezieleza sifa zinafika 9 au 10 katika aya kama 9 au 10. Anasema qad aflaha almu'minuna alladhina hum, sifa ya kwanza baada ya kuwa waumini, alladhina hum fi salatihim khashiuna, wanapokuwa ndani ya swala wanakuwa wanyenyekevu. Huwezi kuwa mnyenyekevu kama hujamjua yule ambaye umesimama mbele yake ana nafasi gani na utukufu gani. Huwezi kuwa mnyenyekevu. Lakini katika jumla ya hizo aya ikarudia tena swala, akasema walladhina hum ala salatihim daimun au yuhafidhun, wale ambao swala yao wanadumu nayo. Kudumu na swala, ukisha kuswali swala ya magharibi ubakie na swala yako mpaka ifike swala ya Isha. Ukisha kuswali swala ya Isha ubakie na swala yako mpaka ifike swala ya asubuhi. Yani uitunze swala yako. Huwezi kuitunza swala yako kama hujaijua thamani ya hiyo swala yenyewe. Huwezi kuitunza. Na kuitunza sio maana yake utabaki msikitini. Kuitunza maana yake ukitoka kuswali hapa usifanye mambo yatakayoifanya swala yako iwe habaa manthura. Sawa? Ndio maana Mtume katika hadithi nyingine akatuambia wasalawatun anasema Bwana Mtume Ramadhanun ila Ramadhan, sawa, wasalawatul khamsi, ndio imeniondoka hadithi, lakini anasema mukaffiratun lima bainahuma, kwamba ukiswali swala ya magharibi, ukihifadhi swala yako hii, ukaja ukaswali swala ya Isha, kama kimetokea kijikosa kidogo hapa, unasamehewa kwa sababu ya kuziunganisha swala zako. Tunafahamiana eh? Tayib. Wa an Abi Dharri radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam undhur arfa'a rajulin fil masjidi. Mtume sallama alimwambia Muadh ibn Jabali, ebu muangalie humu msikitini mtu unayemuona ametononoka kihali. Muangalie mtu kidogo, ukimuangalia inakupa sura huyu kidogo maisha yake yana unafuu. Anaambiwa Sayyiduna Muadh, undhur arfa'a rajulin fil masjidi. Qal, anasema fanadhartu, nikazungusha macho msikitini. Fa idha rajulun alayhi hulla, nikamkuta bwana mmoja amevaa vazi kidogo linahisabika. Akifika barazani kwa mtu mwenye baraza yake anakwenda kutafuta busati zuri, ushafahamu eh? Amevaa nguo kidogo inaangalika. Kultu, nikamwambia ya Rasulallah, hadha, huyo mtu ulionambia arfa'u ni huyu kwa mtazamo wangu mimi.
Qala li, akarudi kuniambia tena, undhur awdaa rajulin fil masjidi, muangalie sasa mtu unayemuona kula yake shida, kulala yake shida, mwenye hali ya chini humu msikitini, muangalie unamuhisi ni nani? Qala, anasema fanadhartu, nikaangalia, fa idha rajulun alaihi akhlaqun, nikamkuta mtu mmoja ana nguo hizo zimeshanika chanika nguo. Bwana we, akifika unaweza ukamwambia karibu tukae bwana chini pale, eh? Karibu tukae. Nikamkuta mtu kama huyo. Qala, anasema qultu, nikasema hadha, huyu hapa. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akaniambia Mtume, la hadha inda Allahi, huyu uliomuona duni huyu, hali zake watu wote hawana umuhimu naye, huyu mtu huyu inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu, khairun, huyu ni mtu bora sana, yaumal qiyamati min mil'il ardhi mithla hadha, kuliko ujazo wa ardhi wa watu wanaofanana na huyu uliyomsema kidogo yeye hali yake arfa. Huyu nafasi yake mbele za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Somo letu au mlango wetu tunauzungumzia ufakiri, tunawazungumzia mafukara, tunawazungumzia mustadhaafina wa fadhilihim, na ubora wao mbele za Allah. Ukiangalia kikawaida, umaskini ni mtihani, ufukara ni mtihani, lakini matatizo ya ufukara na umaskini yana unafuu kuliko matatizo ya utajiri. Na tulio wengi katika fikra zetu, kwa maelezo ya shekhe wetu Shekhe Habibu, anasema huwa tunadhania labda mali, pesa huwa zinaondosha matatizo. Fikra yetu tulio wengi inajengeka hapo. Kumbe mali na uwezo ndio unaoleta matatizo. Yaani wewe ukiwa na mali, elewa watoto wako sasa hawataki tena kula dagaa. Matatizo hayo. Ukiwa na mali, watoto wako unataka uwatoe, watoto wako watataka uwatoe. Matatizo hayo. Ukiwa na mali, mama watoto watakuwa anataka dhahabu mpaka miguuni. Matatizo hayo. Yani kila ukiwa na mali ndiyo matatizo yanapokuja zaidi. Kwa hivyo mali haitatui matatizo, na hata ukiumwa unasema ningelikuwa na pesa ningelikwenda hospitali, lakini ukiwa na pesa huendi hospitali ya kawaida, unakwenda kwenye hospitali ya mapesa. Matatizo hayo. Umefahamu? Sahihi. Hadithi inaendelea. Wa anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ya Aba Dharri, ewe baba yake Dharri, atara kathrata almali huwa alghina, wewe unaona uwingi wa mali ndio utajiri? Unaona uwingi wa mali ndio utajiri? Anasema Muadhi, qultu naam ya Rasulallah, nikamjibu mie naona mwenye mali nyingi ndiyo tajiri kwa hakika. Qal, Mtume akasema, fatara qillata almali huwa alfaqru, unaona kwamba uchache wa mali ndio ufukara na uhitaji? Qultu naam ya Rasulallah. Qal, Mtume akanifahamisha akasema, innamal ghina, hakika si vingine utajiri sio wingi wa mali. Utajiri ghina alqalbi, ni mtu kuwa na kinaa katika moyo wake, huyo ndiyo tajiri. Walfaqra, na ufakiri, Faqrul qalbi ni mtu kuwa na moyo uliokuwa unarohokea kila kitu. Kuna watu matajiri lakini bado wanafikiria watakuwa na njia gani ya kuja kupanga tungule sokoni, badala ya kuwaachia wale wanyonge na wao sokoni wapange tungule, wapange biringanyi, na yeye anataka apate meza pale aje kupanga tungule, aje kuuza mahindi ya kuchoma, aje kupika chapati pale sokoni. Umefahamu? Hata wale akina mama wanaouza chapati, chapati zao zikoze soko, soko chapati awe anauza yeye. Huyu bado fukara huyu, hata kama mali anazo. Haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume anapozungumza naomba nife fukara, naomba niwe fukara, haombi kwamba alale na njaa, anaomba awe na kinaa. Ushafahamu? Tumesoma katika Surati al-Baqara kule kuna watu maskini lakini la yasaluna nnasa ilhafa, hawawaombi watu minataafufi. Ushafahamu eh? Sasa kinachopatikana nini? Mungu anasema yahsabuhumul jahiluna aghniaa, wale wasio wafahamu uhalisia wanawadhani matajiri. Haombi kwa mtu yule, yule bwana anazo, inaelekea yule. Kwa dunia ya leo utasema anakwenda kusaini mahala pasipoonekana na wote. Kuna watu huwa wanasaini huko eh? Kazi anafanyia manispaa lakini anasaini kwingine. We bwana we, unatufanyia namna hiyo yake. Anafagia sokoni, anafagia sokoni, ikifika saa 4 kala suti, anafanya kazi wapi yule? Yule manispaa yule anafagia. Usituchezee bwana, we tuambie tu unakofanya kazi. Siku hizi sote tuko daraja moja, tumefahamiana eh? Kwa hivyo Mtume anatufahamisha utajiri ni kukinai kwa moyo, na ufukara hata kama mtu pesa anazo, maadamu hana kinaa, huyo atabaki kuwa ni nani? Ni fukara eh? Tumefahamiana. Walfaqru faqrul qalbi. Thumma saalani an rajulin min Quraishin, Mtume akaniuliza mimi kuhusu mtu mmoja katika Makuraishi. Hal taarifu fulanan, ananiuliza unamjua fulani wewe? Qultu naam ya Rasulallah, nikamjibu huyo namjua. Qal, akaniuliza tena, fakaifa tarahu au tarahu, kaifa tarahu, vipi unamuona? Au tarahu, unamuona vipi wewe yule? Unamuona katika wenye uwezo au unamuona mlala hoi? Qultu, nikamjibu, idha saala, kama atakwenda mahala, jamani nipeni 50,000 mara moja. Utia, anapewa kwa kuaminiwa eh? Watu wote wanaona huyu anazo. Wa idha hadhara, anapohudhuria katika baraza fulani, udkhila, anaingizwa kama wakati wa kula, anaingizwa katika wale watu wanaoambiwa pita ndani. Ushafahamu? Akihudhuria katika baraza fulani anaambiwa tafadhal, tafadhal, kwa sababu si mtu anavyoonekana mdogo tayari eh? Udkhila wa idha hadhara udkhila. Qal, akasema Abu Muadhi, thumma saalani an rajulin min ahli sufa, kisha akaniuliza kuhusu mtu mmoja katika wale ahlu sufa, wale karibu watu 400 hawana kazi wanayofanya zaidi ya kubaki msikitini na kumdhukuru Allah subhana. Unafahamu eh? Akaniuliza, fulani unamjua? Faqala hal taarifu fulana? Qultu la wallahi ma aarifuhu, fulani mimi simjui ya Rasulallah.
Fama zala yuhillihi, hakuacha kuwa akimueleza, manake ile kunifafanulia ndio yuhillihi, Akimchambua na kumuweka wazi, wayunituhu, na akimsifu kwa sifa zake, hata araftuhu, mpaka nikamjua. Kumbe unakusudia fulani, namjua. Fakultu, nikamwambia kad araftuhu, tayari nimeshamfahamu. Ya Rasulallah. Qala, akaniuliza fakaifa tarahu, ehe, yule unamuonaje? Qultu huwa rajulun miskinun, ile ni mtu maskini, namjua yule ni mtu maskini, min ahli sufa. Faqal, Mtume akanambia huwa khairun, yani yule unayemuona maskini, unayemuona mnyonge, ni mtu bora sana yule, min tulai lardhi min alakhira, ndiyo min alakhari, katika wale ambao wako katika ardhi, wanaotembea katika ardhi, kuliko mtu mwingine yoyote yule, min alakhar, kuliko mtu mwingine yoyote yule ni mtu bora. Qultu ya Rasulallah, afala yu'ta min ba'dhi ma yu'ta al-akhar, kwa nini basi na yeye asipewe baadhi ya zile neema wanazopewa wengine? Faqal, Mtume akasema, idha u'tiya khaira fahuwa ahluhu wa idha hurifa anhu faqad u'tiya hasana. Idha u'tiya khaira, yule bwana akipewa kheri kama mali, fahuwa ahluhu, anastahiki kupewa kwa sababu ataitumia mahala ndipo. Lakini wa idha hurifa anhu, ikiwa yeye atakoseshwa mali, faqad u'tiya hasanan, alichopewa ni kitu bora na kizuri zaidi, ile qinaa na utoshevu aliyokuwa nao. Anasema hivyo Bwana Mtume. Wa an Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala marra rajulun ala nabii, alipita bwana mmoja mbele za Bwana Mtume. Faqala lirajulin indahu jalisun, Mtume akamuuliza bwana mmoja aliyekuwa amekaa naye. Mtume anamuuliza mtu aliyekaa naye, ma ra'ayuka fi hadha, unamuona huyu bwana anaokuja au huyu bwana anayepita, rai yako wewe unamuona mtu yule ni mtu wa hali gani? Faqala rajulun min ashrafi nnasi, yule bwana akasema, kwa ninavyomuona huyu ni mtu katika waheshimiwa wa watu. Sawa. Hadha wallahi hariyun, na muapa Mwenyezi Mungu hakuna wasiwasi yoyote. In khataba, akenda kuposa yule, an yunkaha, hakuna atakayekata, ataozeshwa tu, kwa sababu watu hawaangalii dini Akipeleka posa, watu wakijua posa hizi ni za fulani, basi majibu yatatoka siku hiyo hiyo, asije akaghairi, maana akaona watadhani wamekataa. Ushafahamu eh? Akenda akaposa yule, anyunkaha. Lakini wa inshafaa, akiombea penye tatizo fulani, anyushafaa, utakubaliwa uombezi wake. Kama patatokea tatizo alafu yeye akenda, jamani, mimi nimekuja vipi hapa, hakuna moja, basi naomba mimi. Watu wote watanyosha mikono kwa sababu watamuona aliyekuja ni muheshimiwa, wanastahiki wamkubalie. Ndio wa inshafaa an yushafaa. Baada ya maelezo haya aliyojibu huyo bwana, fasakata Rasulullah, Mtume akanyamaza kimya. Thumma marra rajulun, kisha akapita mtu mwingine. Faqala Rasulullah, ma ra'ayuka, ehe, unasemaje fi hadha, kuhusu huyu naye? Faqala, akasema ya Rasulallah, hadha rajulun min fuqarai lmuslimina, huyu ukimuona tu unajua ni katika mafukara wa Kiislamu.
Huyu fukara hariyun, hadha hariyun, huyu hapana shaka yoyote. In khataba, akipeleka posa, an la yunkaha, huyu hakubaliwi posa zake. Kwa hivi alivyo, akipeleka posa hakubaliwi. Wa in shafaa, akisimama kuombea, alla yushafaa, kwamba hatokubaliwa uombezi wake. Wa in qala, na kama ataamua aseme katika mkutano na hadhara ya watu, la yusmau liqaulihi, nani atayasikiliza mawazo yake huyu? Na ndio maana hata katika harusi siku hizi unaweza ukawa ndugu wa baba mmoja mama mmoja, lakini kikao cha kuja kupanga shughuli usialikwe, ikiwa unajulikana ukija wewe huna lolote utakalochangia katika ile hadhara. Utakuja kuambiwa tu, manake bwana tulipitiwa, samahani kaka, harusi ya mwanao kesho bwana. Wewe ukitaka utakwenda, shauri yako, hukutaka wendi, shauri yako. Lakini ikiwa neema unazo, wale waposaji wale watasema mie nimezaa tu, huyu mtoto mie nimezaa tu, lakini baba yake yuko Taveta, bwana fulani, nendeni huko, pelekeni huko posa zenu zote. Manake unakabidhiwa wewe kabisa. Sasa wewe kwa kuwa una pesa unasema kaka ananithamini, kumbe kathamini zile pesa. Umefahamu eh? Hariyun, hakuna wasiwasi na shaka. In khataba, huyu akenda kuposa, an la yunkaha, aozeshwi. Wa in shafaa an la yushafaa, akienda kuombea katika tatizo hakubaliwi uombezi wake. Wa in qala an la yusmaa liqaulihi, na akisema huyu hatosikilizwa. Faqala Rasulullah, Mtume ndio akatoa sasa maelezo, hadha khairun, huyu ni mtu bora huyu, min mil'il ardhi mithla hadha, kuliko ujazo wa ardhi mfano wa huyu aliyosemwa mwanzo kuwa ni mtu bora, akenda kuposwa, ushafahamu anaposewa akenda huyu si bora kuliko huyu. Mtume katika kuzungumza hivi hakuwa na lengo la kumsengenya mtu, alikuwa anataka kuwasomesha watu. Sawa, muonekano wa yule unamuonaje? Sio lengo lake kumsengenya. Muonekano wa yule unamuonaje? Yule tajiri, yule maskini. Basi yule maskini mbele za Allah ni bora kuliko yule unayemuona tajiri. Hakumaanisha kwamba yule aliyokuja pale na yule anayeambiwa si bora, labda yule ni mtu mbaya eh? Kwa mtazamo wa utajiri na ufukara, huyu fukara ni bora mbele za Mwenyezi Mungu kuliko huyo anayeonekana tajiri. Sawa. Tai. Rawahu al-Bukhari. Neno hariyun huwa bifatihi al-ha'i al-muhmala wa kasri ar-ra'i wa tashdidi al-ya'i. Hariyun ay haqiqun wa jadirun, huyu ni uhakika na ni wepesi kukubaliwa lile ambalo ameliomba au amelitaka. Wa an Mahmud ibn Labidi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, ithnatani, mambo mawili, yakrahuhuma ibnu adama, mambo mawili haya mwanadamu hayapendi, hayapendi, hayapendi. Anasema Bwana Mtume, kuna mambo mawili mwanadamu mambo mawili hayo hayapendi. Jambo la kwanza, almauta. Hakuna mwanadamu anayependa kufa eh? Almauta. Lakini Mtume anasema walmautu khairun min alfitnati, bora kufa mtu kuliko fitna za dunia. Dunia imekuwa kila siku zinaongezeka fitna, kwa hivyo kufa ni bora kutokana na mazingira ya dunia yanavyoongezeka. Kufa na Uislamu wako ni bora Kuliko kuishi katika dunia ukafitinika na dunia. Anasema hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili, wayakrahu qillatal mali, anachukia kuwa mchache wa mapato, mchache wa mali. Wa qillatul mali, na uchache wa mali, pamoja na kwamba ni jambo lisilopendeza, aqallu lilhisabi, linasababisha siku ya Kiyama mtu kuwa na hisabu chache, huyo anakwenda zake akhera. Kuchuma jamani, na mali jamani, ni jambo zuri ukiliangalia, lakini mtihani wake umechumaje? Ushaipata hiyo mali, kuna haki ya Mungu umetoa ndani ya mali hiyo? Mtihani. Rawahu Ahmad wa rijaluhu rijalu sahihi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama anasema ihtajjatil jannatu wan naru, vilifakhariana pepo na moto, kila kimoja kikijifanya kuwa ni kiumbe bora mbele za Mwenyezi Mungu, kinapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Pepo inajigamba hivyo na moto unajigamba hivyo. Ihtajjatil jannatu wan nar faqalatin naru, moto katika kujifahari kwake mbele ya pepo ukasema, sikiliza, mimi ninapendwa zaidi na Allah. Kwa sababu gani? Fiya aljabbaruna, wale wakorofi wote duniani mie nitakuja kuwapa kisago kwa ajili ya Allah. Shafahamu? Nitawapa adhabu kwa ajili ya Allah. Walmutakabbiruna, na wale waliokuwa na kibri wote nitakuja kuwapa adhabu kwa ajili ya Allah. Moto ukajifahari na hayo. Wakalatil jannatu, na pepo nayo ikasema, fiya dhuafaul muslimina, kwangu mimi watakuja wale wanyonge wanyonge wa Kiislamu, wa masakinuhum, na wale maskini wao. Kwa hivyo mimi nitakuwa na wale wapenzi wa Allah. Kweli wewe utawaadhibu hao majababira, lakini mie nitaishi na wapenzi wa Allah. Faqadha Allahu bainahuma, Mwenyezi Mungu akawatuliza wote, akatoa maamuzi akasema, innakil jannatu, imeanzwa pepo eh? Innakil jannatu, utaona nafasi yake, hakika yako wewe pepo, rahmati, wewe ni rehma zangu, arhamu biki man ashau, nitamrehemu kupitia wewe yule ambaye nitataka kumrehemu baada ya yeye kutaka kurehemewa. Wa innaki naru adhabi, na wewe moto pia ni adhabu yangu. Uadhibu biki man ashau, nitamuadhibu kupitia wewe ninayemtaka kwa yule atakayetaka kuadhibiwa. Walikilaikuma alayya miluha, na nakupeni ahadi, kila mmoja wenu nahakikisha atajaa. Pepo itajaa na moto utajaa. Sisi insha Allah Mwenyezi Mungu akajaalie katika wale watakaoijaza pepo, atuhifadhi ya Rabbi, tusiwe katika sehemu za watu wa motoni, na watoto wetu na ahali zetu na mashekhe zetu na wazazi wetu ya Rabbal alamina. Tumefahamiana. Rawahu Muslim. Wa an Harithata ibni Wahabi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ala ukhbirukum bi ahli aljanna. Hapa inabidi utege sikio vizuri. Ala ukhbirukum bi ahli aljanna. Mtume amesimama mbele yetu anazungumza na sisi wafuasi wake, bora nikawapeni habari kuhusu watu wa peponi muwajue.
Wanajulikana watu wa peponi kwa sifa zao. Maana yake anatutaka kama tunataka kuwa miongoni mwao, tujipambe na hizo sifa za watu wa peponi. Watu wa peponi wanajulikana toka wakiwa duniani. Mtume sallama akasema, kulla dhaifin, kila mtu ambaye ni dhaifu, mutadhaifin, na yeye akaukubali ule udhaifu wake, akawa hana kibri. Kullu dhaifin, kulla dhaifin mutadhaifin, lau yuqsimu ala Allahi la abarrahu, kwa namna alivyomwema, kwa namna anavyojiepusha ya haramu, kwa namna alivyokuwa hana tamaa, namna anavyomtii na kumheshimu Allah na kuridhika na maamuzi ya Allah, mpaka Mungu anamfikisha katika daraja ya upendo. Lau aqsama ala Allah, kama atasema wallahi wa billahi, leo haitanyesha mvua, basi Mwenyezi Mungu anatambua kiapo cha walii wake huyu, cha mpenzi wake huyu, siku hiyo haitanyesha mvua. Kwa sababu ya nini? Mungu ametambua kiapo cha mpenzi wake, hataki kumfedhehi mpenzi wake. Basi sio mvua tu, jambo jengine lolote lile, lau aqsama ala Allahi la abarra, kama ataapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakitakasa kiapo chake na kukipa heshima. Lile aliloliapia ndilo litakalokuwa. Shafahamu eh? Huyu ni katika watu wa peponi. Ala ukhbirukum bi ahli nnari, si vema pia nikawafahamisha watu wa motoni, naudhu billah. Qal, akasema Mtume sallama, kulla utullin jawadhin mustakbirin, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Neno al-utullu bidhammi al-aini wat-tai jamia wa tashdidi lami, na lamu kuitia shadda. Wa huwa alghalidhul jafi, ni yule mwenye moyo mgumu, haombwi samahani akakubali, hatakiwi radhi akakubali, hajui kusamehe, yeye ghalidhul qalbi. Ndiyo katika sifa za Bwana Mtume, anasifiwa kwa wema, anasifiwa kwa ukarimu, anasifiwa kwa tabia njema. Akamwambia mtume wake, walau kunta fadhan ghalidhal qalbi lamfadhu min haulika, ungelikuwa wewe ni mkavu wa moyo, kwa kuwa tena ndio una cheo tena, wale wa chini wote tena ikawa vidude vidogo vidogo tena, kama unawaongoza watumwa vile. Lamfadhu min haulika, watu wangelikukimbia, wasingelikuwa karibu na wewe. Ili watu wawe karibu na wewe, hata ukiwa juu kule katika cheo, shuka uishi nao watu, sawa eh? Nenda katika shughuli zao, nenda katika harusi zao, nenda katika vifo vyao, nenda katika mambo yao mbalimbali wanadamu. Shuka kutoka kule uje huku waliko watu. Uliko wewe watu hawawezi kuja, lakini shuka wewe uje huku waliko watu. Shafahamu eh? Katika moja ya sifa mbaya kabisa alizopata kumsifia Mwenyezi Mungu mmoja katika makafiri alimsifu kwamba utullin baada dhali wala tutii kulla halafin mahin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin utullin baada dhalika zanim. Shafahamu eh? Nani huyu? Alwalid ibn Mughira. Kwa hivyo jamani, wakati mwingine mtu anafika mahala anajishangaa, mboni mimi watu hawakai karibu na mimi? Watu hawakai karibu na wewe kwa sababu una pesa.
Watu hawakai karibu na wewe kwa sababu una madaraka. Watu watakaa karibu na wewe kwa sababu ya tabia zako. Shuka, watu watakuwa na wewe. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hata ukiwa baba lazima ushuke kwa watoto wako, wale watoto na wao wasikuone wewe kama adui. Ukifika wewe wajifungie vyumbani. Shuka kwa ahali wako, ahali naye apate nafasi ya kucheka na wewe na kuzungumza na wewe. Kama ana tatizo aweze kukwambia katika jambo, unaweza ukamtaka ushauri na yeye. Haya ndiyo mambo yanayotakiwa. Shuka. Ndio alivyokuwa kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala hakuambiwa katawaliwa na wakeze, hapana. Lakini kaa uzungumze naye, upange naye, watoto wetu tulee vipi, tusomeshe vipi, vipi watakwenda chuoni, vipi watakwenda skuli, hivyo. Tayib. Qala kullu utullin jawadhin mustakbirin. Alafu anasema waljawadhu bifathi ljimi wa tashdidi lwawi, wa tashdidi lwawi wa bidhai lmujama, na kwa dhee yenye nukta. Wa huwa almajmuu lmanuu, ni yule mtu ambaye anakusanya lakini hatoi kwa ajili ya Allah, na anakusanya anavyojua yeye, hata kama si kwa halali, yeye anakusanya. Hiyo tafsiri moja ya aljawadh. Waqila aldhakhimul mukhtal, mtu ambaye ni mpana alafu ana kibri katika kutembea kwake, anajisikia tabakhturi hiyo eh? Wala tamshi fil ardhi maraha, usitembee ukijisikia ukajiona wewe ndio bora eh? Almukhtalu fi mishiyatihi. Waqila alqasiru albatin, ni mtu mfupi lakini ana tumbo mpaka kule, alafu anatembea kwa jeuri. Ushafahamu? Tayib. Wa an Abdillah ibn Amri radhiyallahu anhuma qal sami'tu an-nabiyya, nimemsikia Bwana Mtume yaqul, ahlun nari, watu wa motoni, kullu ja'dhariyin jawadhin mustakbirin jamma'in manna'in, ni huyo mtu wa motoni. Wa ahlul jannati aldhuafau, ni wale wanyonge, almaghfuluna, ambao huwa kama hawaonekani hata wakiwepo eh? Hakuna mtu mwenye shida nao. Rawahu Ahmadu wal Hakim. Na jaadhariyu bifathi ljimi wa iskani laini lmuhmala wa bidhai lmujama wa huwa almuntafikhu bima laisa indahu, anajifakharia kitu ambacho si chake. Mshafahamu eh? Anajifakharia kitu si chake, anajiringia nafasi si yake, yeye ananenepa yeye, mjombangu yule ndio iwe nini? Kwanza ulisikia mtu anarisi ujombani? Nani kakwambia mtu ujombani kwake anarithi? Wewe ukitaka kurithi nenda ukaoe kabisa mtoto wa mjombako. Ushafahamu eh? Mtoto kwa mjomba hurithi. Hurithi kwa mjomba. Kwa hivyo na wewe ukitaka kupata mali ya mjomba, jipendekeze akupe mwanawe. Mjomba huyu na mie mzigo huu itabidi unipe. Umefahamu? Tayib. Wa an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ukhbirukum an muluki aljanna, si bora nikawafahamisha wafalme wa peponi? Peponi huko kuna wafalme bwana. Qultu bala, nikamwambia Muadhi. Muadhi anasema nikamwambia Bwana Mtume nifahamishe. Qala, Mtume akanambia kullu rajulin dhaifin mustadhafin, kila mtu ambaye ni dhaifu, jamii yote inaaminisha kuwa yeye ni dhaifu eh?
Dhi timraini, ana nguo mbili hizo, la yuba ulahu, ushafahamu, hajaliwi mtu huyo, lau aksama ala Allahi, lakini utukufu wake mbele za Mungu, kama taapa la abarahu, Mwenyezi Mungu anaheshimu kiapo chake. Rawahu Ibn Maja wa isnaduhu hasan fil mutabiati, kitabu hicho. Atimru bikasiri tai wa huwa thawbul khaliqu, ni nguo iliyochakaa. Mtu wenyewe ukimuona mavazi yake duni, lakini yamejisogeza na kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo Waislamu ndio jambo muhimu, jambo la kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si vibaya kuvaa vizuri, si vibaya kula vizuri, si vibaya kulala vizuri, kwa sababu Allah anasema man harrama zinata Allah akhraja liibadihi. Mungu hakuharamisha kuvaa vizuri, Mungu hakuharamisha kula vizuri, Mungu hakuharamisha kulala pazuri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tusipiganie akili zetu, fikira zetu kulala pazuri, kula vizuri na kunywa vizuri, tukamsahau Allah kutekeleza amri zake. Sawa? Tayib. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallama, nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Abi Huraira. Tayib. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema rubba ashghatha, huenda mtu ambaye anaonekana nywele zake ziko timtim, aghbara, anaonekana amejaa vumbi, madufuan bil abwabi, akifika katika milango ya watu anasukumwa, kwa maana haruhusiwi kupita. Nguo zake sizo, manywele yako ovyo, hayuko katika haia ya kupendeza, madufuan bil abwabi. Lakini huenda mtu huyu anayeonekana kuwa ni mtu dhaifu mbele za watu akawa ni mtu bora mbele za Allah. Lau aksama ala Allahi la abarra, rawahu Muslim. Tunafahamishwa nini hapo Waislamu? Usimdharau mtu kwa muonekano wake. Yawezekana huyo unayemdharau ni mpenzi wa Allah. Unaweza ukapata matatizo kwa kumdharau huyo. Zamani wazee wetu hata bila ya kusoma walikuwa wanasema, ukimuona mtu duni kaja mnyonge anakuja nisaidie, walikuwa wanasema kama unacho chochote mpe, usimwache akaondoka hivyo hivyo. Itikadi yao wazee wetu wa zamani walikuwa wanaamini huyu anayeitwa Hidhiri yuko hai. Kwa hivyo inawezekana Mungu anataka kukupandisha daraja, lakini huwezi kupanda daraja bila ya kupitia majaribu. Kwa hivyo anamleta Hidhiri. Manake wanawazuoni wana ikhtilafiana. Wengine wanasema Hidhiri amekufa, wengine wanasema Hidhiri yuko hai. Tumefahamiana? Kwa hivyo wanasema akikutokea mtu kama hivyo, na wakati mwingine ukamjibu mtu kama huyo maneno mabovu, ukigeuka uso tu, ukirudi tena humuoni, ukimfuata njia ya huku hayupo, ukimtizama njia ya huku hayupo. Mtu anayetoka huku anakuuliza hukumuona mtu fulani uko a, na anayekuja kutoka huku ukimuuliza kwani hujamuona mtu fulani, akwambia a. Mambo kama hayo huko nyuma, wakati wangalipo binadamu, yalikuwa yanatokea. Umefahamu? Yalikuwa yanatokea hayo. Kwa hivyo anapokujia mtu hata ukamuona yeboyebo imebaki nusu mguu, usimdharau. Pengine huyo waliyu min auliyaihi taala, ni walii katika wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Nabii Allahi Musa alipoambiwa aende akaseme kusoma, akasome, akaambiwa nenda mahala fulani utamkuta abdan min ibadina, yuko mja katika waja wetu. Musa akapita mahala pale, alipomuuliza mwanafunzi wake Yusha, uvipi, lete msosi, lakad laqina min safarina hadha nasaba. Anamwambia mwalimu, we pale tulipolala mimi nimesahau, yule samaki yule katoka katika mkoba akafuata njia huyo fil bahari saraba. Wallahi ni jambo la ajabu sana. Musa anamwambia hapo ndio mahala ambapo tulipokuwa tunapataka. Wakafuata tena mpaka wakafika pale, wamekwenda kumkuta Hidhiri, hiyo shuka yake karibu haijapata maji hata miezi 6 kidogo, ushafahamu eh? Wamemkuta katika haia ambayo haiingii akilini ya kusema huyu awe ndio mwalimu kwa Musa. Ushafahamu eh? Mtihani huo Mwenyezi Mungu ana mtihani pia Nabii Allahi Musa, atasemaje? Alipofika akasema hal attabiuka ala an tuallimani ma mimma ulimta rushuda. Basi alafu mwalimu tizama anavyokuwa na hikma. Zamani walimu walikuwa na macho, tunafundishwa sisi. Akaambiwa Musa, innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Kajuaje? Basi Imamu al-Bukhari alikwenda kwa mwalimu kwenda kusoma. Alipokwenda kusoma kwa mwalimu, alipomtizama tu yule mwalimu akamwambia, wewe usisome ilmu ya fiqhi, nenda kwa mwalimu fulani ukasome ilmu ya hadithi. Zamani wazee walikuwa na muono, shafahamu eh? Sio tu maskhara tu, inue na kitabu chako, shehe, mimi nimekuja kusoma Riyadha Salihina. Hawakuwa watu wakisoma hivyo. Shekhe ndo anayejua wewe akusomeshe nini. Ilikuwa hivyo. Allahu akbar. Lakini wako wapi mabwana? Mabwana hawapo tena. Tupo tusie tuna yani siku hizi hakuna shehe, hakuna mwalimu, wote tunapigania tumbo tu. Umefahamu eh? Lakini watu walisimama na Allah na Mwenyezi Mungu akawapa macho, wakawa wanaona. Walikuwa watu wanaona, Mungu alikuwa anawaonyesha mpaka wakafika kuwa wanasema, mwaka huu tufanye jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Kwa nini tufanye hivi? Baadaye wanakuja kuliona limetokezea jambo fulani. Mzee ndo maana alisema tuombe dua zile. Ushafahamu eh? Ilikuwa hivyo. Hao mabwana, tilka ummatu. Alafu wewe unakuja kuwatukana watu wao. Hey, utabeba vifuu kichwani. Ogopa sana watu waliokwisha kutangulia mbele za Allah, wamefanya kazi ya Allah, alafu wewe unawasukutua sukutua tu mdomoni, utaadhirika, utafedheheka. Wamesema wanawazuoni, kuna watu walikufa vijana kwa sababu ya kuwazungumza vibaya wanawazuoni. Wamekufa watu vijana kwa kuwazungumza wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo yameandikwa katika vitabu. Mtu atakayewataja wanawazuoni vibaya, inakadiriwa umri wake huyo mtu unaweza ukawa mfupi sana. Unafahamu eh? Tayib, kwa hivyo hiyo ni hadithi sahihi, usimdharau mtu. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul rubba ashghatha aghbara dhu timraini, ana nguo mbili sio safi, nguo zenyewe chakavu. Musfahin an abwabi nnasi, akienda katika milango ya watu, watu wanampuuza, hawamruhusu kupita ndani. Huenda huyo anayeonekana duni kiasi hicho, lau aksama ala Allahi la abarrahu, kama ataapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakitambua kiapo chake, Anakiheshimu kiapo chake, na hafikii Mwenyezi Mungu kukiheshimu kiapo cha mja wake isipokuwa huyo mja amemheshimu Mola wake. Shafahamu eh? Tujisogeze kwa Allah, tujitahidi, pamoja na kwamba tuko katika nyakati ngumu sana, nyakati ambazo unashindwa kupata mtu wa kukushajiisha. Wenzetu huko nyuma walikuwa wao kwa wao wanashajiishana. Huyu unamuona kafunga Alhamisi, huyu mwenzio unamuona kafunga Jumatatu, huyu mwenzio unamuona anahitimisha Qur'ani, huyu mwenzio unamuona anatoa sadaka, na wewe unajivuta unajisogeza. Lakini leo subhana, labda tushindane kujihimu kwenda sokoni. Umefahamu eh? Tushindani tena katika ibada. Kwanza katika jambo ambalo linaondoka kwa kasi, mabwana, hatutaki kusoma. Hatutaki kusoma, na bila ya kusoma hakuna dini. Kusoma hatutaki. Alhamdulillahi, vidarasa hivi vidogo vidogo ndio kama hapa vipo, lakini hizi darasa za msikitini sio darasa za kusoma. Darasa za kusoma hizi za msikitini watu wanafata, yuko shehe gani, wanakwenda, akiondoka yule wanakwenda kule. Darasa mtu aende nyumbani, amtafute mwalimu asubuhi au jioni, aende akasome. Hizo ndio darsa za kweli. Watu hatutaki kusoma. Watoto wetu ndio kabisa wameshakoseshwa kusoma. Wamekoseshwa kusoma na nani hatutaji, lakini watoto wetu washakoseshwa kusoma kwa sababu ya mazingira yanawafanya watoto wetu wasiweze kusoma. Watoto hawa tunaowazaa ambao hawasomi, watoto hawa ni hatari sawa sawa na mabomu ambayo tunatengeneza yatakuja kuripuka, kwa sababu mtu asiyesoma hawezi kutambua thamani ya Allah. Mtu asiyesoma hawezi kumtambua mzazi wake, awe baba awe mama. Akisha kujitegemea yatakuja maisha kama yale unayoona ya wazungu. Mtu anazaliwa na wazazi wake, lakini akishakupata maisha yake miaka 18 eti yuko huru, anaweza akaja na mwanamke wake mpaka mule kwa baba yake, na baba akileta complain yoyote anaweza kwenda kumshtaki. Yale maisha, kama hatukurudi katika dini yetu tukaisoma dini yetu, kule ndio tunakokwenda, na makafiri wamejipanga vizuri kutupeleka huko. Tumalizie kwa leo. Wa an Thaubana radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min ummati man law jaa ahadukum yas'aluhu dinaran, sawa, man law jaa ahadukum au ahadakum yas'aluhu dinaran lam yu'tihi. Inna min ummati, hakika katika ummati wangu, wafuasi wa Mtume, man law jaa ahadakum, lau angelijiliwa mmoja wenu, na huyo mmoja katika wafuasi wake Mtume, yasaluhu, akaja kumtaka msaada wa dinaran, lam yu'tihi, asingelimpa dinari moja tu, asingelimpa. Walau saalahu dirhaman lam yu'tihi, angelimuomba dirham moja vile vile asingelimpa. Walau saalahu falsan, angelimuomba pene moja ala deki, lam yu'tihi, asingelimpa. Walau saala Allah, ndiyo aljannata a'taha iyahu, lakini huyo mtu angelimuomba Mungu pepo, Mungu angelimpa. Kwa sababu anapokuja kwako mtu mnyonge maskini, naomba shilingi 100, nenda bwana. Naomba shilingi 50, nenda bwana. Wewe unamuona mtu duni aliyekuwa hana maana, hasikilizwi, hafai kusikilizwa, lakini mbele za Allah akinyanyua mikono, ya Rabbi, shafahamu eh? Basi wale watu tunaowaona wanyonge wanyonge, wale watu tunaowaona wazee wazee, wale watu tumehusiwa na mabwana zetu, wale watake wa kuombee dua. Kila ukimuona mtu kizee, Ukimwona mtu mnyonge mnyonge, ukimwona mtu anapenda kufanya fanya ibada, nenda kwake, mwambie baba, nimekuja mimi, shida yako nini mwanangu? Leo nimekuja, nimetamani uniombee dua tu. Shafahamu eh? Hawa watu hawa Mungu kaweka siri zake, niombee dua. Yoyote yule unayemuona mtake akuombee dua. Shafahamu? Tayib, walau saala Allah aljanna a'taha, angelimpa iyahu, angelimpa hiyo pepo huyo aliyemuomba. Lakini huyu mtu dhi timraini, ana nguo mbili chakavu, la ya'bahu lahu, la yu'bahu lahu, hajaliwi na watu, akionekana hapewi hadhi yoyote. Lakini utukufu wake mbele za Allah, lau aqsama ala Allahi la abarrahu, kama ataapa mbele za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anathamini kiapo chake kwa sababu ni mpenzi wake. Hadithi zote hizi zinatufahamisha nafasi ya wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Hao unaowaona hali zao za maisha ziko katika kiwango cha chini, yawezekana hao ikawa mbele za Mungu ndio wenye daraja kubwa. Lakini jambo la pili ambalo tujifahamu na tulijue, usimdharau mtu kwa muonekano wake, ukamhisi kwamba huyu mtu huyu muonekano huyu ni mtu asiyekuwa na maana. Yawezekana huyo ana daraja kubwa mbele za Mwenyezi Mungu kuliko wewe, na utakapomfanyia maudhi utakuwa unamkera mpenzi wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatangaza vita kwa wale watu wote ambao wanaowafanyia yasiyofaa wapenzi wake. Na hapa duniani hapa uwezo tu wa kufanya ile suseme bahathi au nini hatunao, lakini kuna watu wamedhurika, hawakurogwa na watu, bali kuna wapenzi wa Mwenyezi Mungu walikwenda kuwafanyia manyanyaso, basi wamepata matatizo. Kwa wale wapenzi wa Mungu kusema alhamdulillah. Shafahamu eh? Hasa haya mambo ya kidunia. Nikisema mambo ya kidunia mnayajua. Kuna watu wamenyanyasika, wamenyanyaswa na watu wakadhalilishwa mbele ya watoto zao, mbele ya wake zao, wanadhalilishwa watoto wao mbele yao, walidhalilishwa hivyo. Lakini wallahi kama utafanya bahthi, wale waliofanya udhalilifu ule kama wako hai leo, nenda ukawaangalie. Wengine wanavuta miguu, wengine madenda yanaanguka mdomoni hawayawezi, wengine wako hoi, wengine kwa dalili na ushahidi tulikuwa nao kwamba walikuwa hao walikuwa watu bwana, lakini leo ukiwaona wengine wamekufa, wamekufa katika hali duni kabisa. Kwa sababu gani? Kuna watu walitumia nafasi zao wakabebwa na jazba za dunia, wakenda kuwadhalilisha watu, hao watu waliodhalilishwa, wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanadhalilika na kukashifika hivi sasa kwa sababu waliwadhalilisha wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waogope ibadullah, waja wa Mungu waogope. Hujui mapenzi yake Allah kaweka kwa mja wake gani. Yaweza ukafanya unayoyafanya, kumbe unayafanya kumfanyia mpenzi wa Allah. Na Mungu amechukua ahadi, hayuko tayari kumkuta mpenzi wake wewe unamnyanyasa. Kwa hivyo kuna watu wamepata maradhi, kuna watu wamefilisika, kuna watu wamefukuzwa vyeo, kuna watu baada ya kupata cheo aanze kula vizuri, Mungu kampiga masukari. Umefahamu eh? Ehe, leo ukimuona utafikiri ana umri wa miaka 80, kumbe ana miaka 45 tu. Kwa sababu gani? Mungu kamuadabisha kwa sababu alikwenda kucheza na mpenzi wake. Haya tuyaogope sana. Ya Rabbi, tunakuomba mapenzi yako. Ya Rabbi, Tunakuomba mapenzi yako ya Rabbi, tupe mapenzi yako ya Allah, tupe mapenzi ya mtume wako Muhammad, tupe mapenzi ya kuwapenda maswahaba wa mtume wako, tupe mapenzi ya kuwapenda watu wema, tujaalie tukaishi nao pema peponi ya Allah. Turehemu, utusamehe tulikoteleza. Tumefanya maasi mengi ya Rabbi, lakini katika msamaha wako ni madogo sana hayo, waweza kutusamehe kwa rehma zako, lianna rahmataka wasi'at kulla shay. Allahumma arhamna birahmatika alwasi'a, Allahumma arhamna birahmatika alwasi'a, Allahumma arhamna birahmatika alwasi'a ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kidogo kama ipatikane kila mtu atamuelewa. Alikuwa anakaa huko sebuleni, pale kumekuja watoto akatoa na mla barasa.
Ndio.
Huyu mzee mwalimu, kama una tatizo lako ukifika na kuuliza wewe unataka nini? Mimi nataka huyu afe. Nafikiri na siku mbili ya tatu afike. Mimi nataka aokote makopo. Basi mbili tatu akamwona anakota makopo.
Tusiseme kwanza kaitumia vibaya neema kama hiyo. Kwanza tukubaliane, maelezo ya Mtume yanasema ittaqu da'watal madhulumi, dua ya mtu aliyedhulumiwa, ili tuwe tunalikumbuka. Maana yake nini? Maana yake mtu aliyedhulumiwa ana haki ya kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi huyu kanidhulumu. Na maana yake akiomba hivyo, kwa kuwa tumeambiwa tuogope sana dua ya mtu aliyedhulumiwa, inaweza ikaleta matatizo kwa huyo aliyedhulumu. Na tumeshuhudia kwa maswahaba kwamba kuna maswahaba waliongopewa mambo wengi tu, wakanyanyua mikono kumuomba Allah. Mwingine akasema kama mimi huyu kenda kusema maneno haya kwa lengo mimi nikashfike na niaibike mbele za watu, basi hichi kisima anachodai mimi nimemdhulumu na nini, umauti wake upatikane umu. Mwingine akaomba huyu apofuke macho. Kwa hivyo suala hili lipo haki ya kuomba. Sasa hatujui huyu bwana alikuwa ana vigezo gani kabla ya kuwaombea hao wanaokwenda, kuwaombea hayo wanayoyataka. Alikuwa na vigezo gani katika kujua kwamba kweli huyu amedhulumiwa? La kwanza. Lakini la pili, kama Mwenyezi Mungu alimpa nafasi hiyo, kwa maana ya kwamba yeye akaitumia vibaya na bado akawa anaendelea kuomba na anafanikiwa kwa hao anaowaapiza na kadhalika. Inawezekana darasa la jana au juzi tulisema istidraj, kwa kuwa alishaamua kwenda kinyume na amri za Allah, Mwenyezi Mungu akaamua kumbe wewe unaitaka dunia hiyo, lakini tutakutana mbele ya safari. Kwa hivyo hatuwezi kumhukumia hapa, pengine alikuwa anayafanya hayo, alikuwa anayafanya kwa ilmu aliyompa Mwenyezi Mungu kwamba huyu aliyekuja kulalamika ni kweli anachokilalamika, au kama mwanadamu alikuwa kapewa neema hiyo lakini akaitumia vibaya, ikawa ni kwake yeye ni istidraji, Mungu akawa anampururia ili amchukulie hatua. Allahu a'lam. Naam.
Sasa mwalimu, napata kisa kidogo, sina uhakika, inawezekana kipo kwamba miongoni mwa siku Imam Shafi alikaa katika baraza yake ikawa anafanya kama darasa mwenyewe anafanya, akasikia mchakato wa mtu unapita, kumwangalia alikuwa ni mwanamke, akapiga jicho akapita katika safari akaenda katika darasa yake.
Naam.
Inasemekana kwamba kwa muda mwezi mzima au miwili mpaka mitatu au fahamu yake haikuwa vizuri kwa kupita mwanamke yule tu. Sasa mimi si mwalimu, mimi si mtu naona faida wala msikitini mwako, usizungumze mpaka siku.
Hawana. Je, mwalimu, sisi tutakuwa nafahamu? Na kama hivyo hivyo, watu tufanyeje ili angalau tujifunze kwamba tunaweza kufahamu?
Kwanza mwalimu wangu mpenzi, rafiki yangu, swahibu yangu, uzito wa dawa unategemea imani ya mgonjwa. Kama Imamu Shafii ikiwa imeswihi na kuthibiti hilo kwamba alipita mwanamke kuinua macho akamuona, akarudisha chini, akaendelea na darsa zake, lakini baadaye karibu mwezi miezi miwili ikawa hayuko sawa. Maana yake inatokana na ukubwa wa hofu ya Mwenyezi Mungu aliyokuwa nayo. Kwa hivyo uwezi ukajichukua mimi na wewe ukenda ukajiweka katika nafasi hiyo ambayo Imamu Shafii alikuwa amefikiria. Wanasema wanawazuoni, ufahamu wa Imamu Shafii katika hifadhi ilikuwa akitaka kudurusi upande huu huku azibe namna hii, kinyume na hivyo atachanganya huku na huku kwa namna alivyokuwa anakamata. Bado yamekuja maelezo mwenyewe Imamu Shafii anasema, shakautu ila wakii sui hifdhi, mimi nimekwenda kulalamika kwa shekhe wangu. Shekhe wake anaitwa Sheikh Wakii, hifadhi yangu mboni ninaikuta haiko sawa. Mtu mwenye hali kama hiyo anasema hifadhi yangu haiko sawa. Fa arshadani, na Imamu Shafi anasema akaniongoza mwalimu wangu ila tarkil maaswi, kwamba hifadhi yako inaweza ikawa mbovu, kwa hivyo acha maaswi. Lakini kiakili unafikiri mtu aliyefika katika kiwango kama hicho ana maaswi gani huyo? Allahu aalam. Ushafahamu eh? Ehe. Anasema fa arshadani ila tarki lmaasi fa inna lilma nurun, ilmu ni kitu kitukufu, la yuhuda liaswi, hapewi mtu aswi. Kwa hivyo Imamu Shafii katika kiwango chake, sisi leo tuna urahisi wa kumtaja Imamu Shafii, Imamu Hambali, Imamu Maliki, Imamu Shafii, lakini kwa daraja zao sisi si wa kuwataja na kuwalinganisha na akina sisi, hao ni watu wengine. Kwa hivyo mwalimu, ukisema kwamba imamu kidogo kwa miezi miwili mitatu ikiwa imeswihi hilo, basi kutokana na ule uchamungu wake inawezekana kama binadamu macho yalivyonyanyuka kwenda pale akaona subhanallah, ile khaufu yake ndiyo iliyokuwa inamfanya mpaka ufahamu wake. Ehe, ni vitu kama hivyo mwalimu. Hao watu wengine mwalimu, asante.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.